Bwana Yesu asifiwe wa Tanzania. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Nina jambo la kutaka kuwashirikisha ujumbe kutoka kwa Mungu, lakini kabla ya yote napenda nijitambulishe kwenu. Naitwa Jackson Matimba, ni mchungaji, na naomba nieleweke kwamba mimi si nabii, bali ni mtumishi wa Mungu na nimepewa ujumbe kutoka kwa Mungu niwafahamishe Watanzania. Sasa kabla ya yote, napenda nimshukuru Mungu kabla sijaleta ujumbe ambao Mungu ameniambia niulete kwa ajili ya taifa letu Tanzania. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako na mapenzi yako makuu. Ninakushukuru hata kwa ajili ya kuachilia ujumbe huu kwangu. Si kwamba mimi ni mwema sana na ni mtakatifu sana, bali imependeza tu kwamba Bwana unene na Watanzania kupitia mimi. Nami Bwana nahitaji kuzungumza maneno haya kama ulivyonituma, sawa sana mapenzi yako katika jina la Yesu, amen. Kuna jambo ambalo Mungu alinionyesha usiku wa jana kuamkia leo. Niliona nipo mahali fulani, lakini ghafla katika ardhi ukawa unatokea moshi, yaani katika sehemu za mafungu mafungu, unaona pale unatokea moshi, hapo unatokea moshi kutoka katika ardhi, na ule moshi kadiri unavyochanganya, baadaye unabadilika unakuwa moto. Hiyo hali ilikuwa inatokea sehemu nyingi, kila eneo ukawa umetokea huo moshi na baadaye ukawa umekolea kuwa moto kabisa. Na ule moto ulikuwa ni moto wa ajabu. Unajua, katika hali ya kawaida unapopita karibu karibu na moto kuna joto fulani unakutana nalo, lakini ule moto ulikuwa ni moto tofauti. Unapopita karibu na ule moto, lile joto linakuwa linakunguza moja kwa moja. Sasa nilipokuwa ninaangalia lile tukio na kutafakari zaidi, hii ina maana gani? Kwa kweli katika hali ya kawaida ilinitisha, manake lile tukio la kuchomoza moshi katika ardhi na baadaye unabadilika kuwa moto kabisa, ilikuwa inaenea kila eneo, unaona hapa hamna moto, baadaye inakuja inatokea hivyo. Nilipokuwa najaribu kutafakari nini maana yake, ndipo sauti ikanijia ikaniambia, tukio hili Mungu anataka kuliangamiza taifa, anataka kuliangamiza taifa la Tanzania kwa sababu ya maovu yamezidi kuwa mengi. Jukumu ambalo nililichukua ni kuomba rehema na toba kwa ajili ya taifa letu, kuomba msamaha mbele za Mungu. Kama kuna mahali ambapo tumekosa, Mungu apate kutusamehe, apate kuturehemu. Kwa hiyo hii hali ikaendelea na baadaye ikatoweka. Maana yake ni nini? Mungu alizungumza kwamba anaenda kuangamiza taifa la Tanzania kwa sababu ya maovu yamezidi kuwa mengi. Na hapa naomba nieleweke kidogo. Wengine wanaweza kachukulia swala hili ni kama swala la kisiasa. Mimi sio mwanasiasa na sizungumzie habari ya siasa na sizungumzie habari ya viongozi, kwa sababu katika wito wangu Mungu aliponiita amenionya kuwanyoshea vidole viongozi. Mimi si mtu wa kunyoshea vidole viongozi, kwa sababu Mungu wangu hajaniita kwa namna hiyo. Ninawaheshimu sana viongozi na sizungumzi katika namna ya kisiasa. Naleta ujumbe huu kwa namna ya taifa zima, kwamba Mungu ameliona taifa zima la Tanzania ni taifa ambalo lina maovu, watu wake wamejawa na dhambi. Kwa hiyo anahitaji watu turudi mbele za Mungu tuombe toba. Na katika maelekezo ambayo nimeyapata kama Tanzania, kama Watanzania tutalia mbele za Mungu kwa kweli kutoka ndani ya mioyo yetu kuomba toba, Mungu atagairi adhabu ambayo ameamua kuiachilia. Kwa hiyo niambia kwamba Tanzania imejawa na dhambi na maovu, Mungu anataka kuipiga. Sasa kama Mungu anataka kuipiga, jukumu letu ni nini? Jukumu letu ni kuomba toba na rehema mbele za Mungu ili Mungu apate kulirehemu taifa. Sasa ujumbe huu unafanana kabisa na kutoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 19. Biblia inasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa na utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu mkubwa, Babeli ule mkuu mkubwa, Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu yake ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili kwa kadiri ya matendo yake. Katika kikombe kile alichokichanganyisha, mkachanganyisheni maradufu. Kwa kadiri alivyojitukuza na kufanya anasa, mpeni maumivu na huzuni kadiri hiyo hiyo, kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malkia, wala si mjane, sitaona huzuni kamwe. Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja, mauti na huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto. Kwa maana Bwana Mungu aliye mhukumu ni mwenye nguvu. Na hao wafalme wa nchi walizini naye na kufanya anasa pamoja naye, watalia na kumwombolezea wauonapo moshi wa kuungua kwake, wakisimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule mkuu Babeli, mji ule ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yako imekuja. Nao wafanya biashara na wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuae bidhaa yao tena, bidhaa ya dhahabu na ya fedha na ya kito chenye thamani na lulu na kitani mzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa uudi na kila chombo chenye pembe, kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha marimari na mdalasini na iliki na uvumba na marhamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mizeituni na unga mzuri wa ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili ya roho za wanadamu. Na matunda yaliyotamaniwa na roho yako yamekuondokea, na vitu vyote vilivyo laini kuondokea, na vitu vyote vilivyo laini na vitu vya fahari vimekupotea, wala watu hawataviona tena kamwe. Na wafanyabiashara ya vitu hivyo walipata mali kwake, watasimama mbali na hofu ya maumivu yake, wakilia na kuomboleza, wakisema, ole ole ule mji ule mkuu uliovikwa kitani mzuri na nguo rangi ya zambarau, nguo nyekundu na kupambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, kwa kuwa katika saa moja utajiri mwingi namna hii umekuwa ukiwa, na kila nahodha na kila aendaye mahali popote kwa matanga, na mabaharia nao wote watendao kazi baharini wakasimama mbali wakilia sana walipouona moshi wa kuungua kwake, wakisema, ni mji upi ulio mfano wa mji huu mkubwa? Wakatupwa mavumbi juu ya vichwa vyao, wakalia wakitokwa na machozi na kuomboleza wakisema, ole ole mji ule mkuu, ambao ndani yake wenye merikebu baharini walipata mali kwa utajiri wake, na kuwa katika saa moja umekuwa ukiwa. Kwa nini nazungumza mambo haya? Sasa hivi katika hiki kipindi kumekuwa na mambo mengi na mazungumzo mengi, na ndio maana pale mwanzo nikazungumza kwamba mimi sizungumzi katika namna ya kisiasa, ninazungumza namna vile Mungu alivyoninong'oneza siri kwa habari ya taifa letu, kwamba taifa limejawa na nini? Limejawa na dhambi, limejawa na uovu. Kwa mantikio, watu wake wanapaswa kutubu, na kama wasipotubu, ghadhabu ya Mungu inakuja upesi. Watanzania, ni wakati wa kuomba toba, ni wakati wa kuomba rehema. Mimi ni mjumbe tu wa Mwenyezi Mungu, nimeleta ujumbe kwenu ili uone kwamba au tuone kwamba kwa pamoja tuna kila sababu ya kuombea nchi yetu, ya kuombea taifa letu na kuombea viongozi wetu, wale waliopo na wale ambao tunatarajia kuwachagua katika kipindi hiki cha uchaguzi. Tuache maneno mengine yote, lakini kikubwa zaidi tunapaswa kumwangalia Mungu na kutafakari maisha yetu, wapi tumekosea, ili turejee kwa toba, Mungu aturehemu. Lakini kama hatutafanya hivyo, kuna mapigo Mungu anakuja kuachilia katika taifa letu, kuna tatizo linakuja. Sasa basi, ni jukumu langu, ni jukumu lako kusimama kuomba rehema na toba kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya viongozi wetu. Mungu wa mbinguni akubariki. Usipuuze ujumbe huu, ni ujumbe wa maana sana na ni jambo la kutisha ambalo linaweza Likalipata taifa wakati wowote. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninakushukuru mfalme wa mbingu na nchi, kama ulivyonituma ninene, nami nimenena. Baba mwema, mfalme, Mungu mwenye mamlaka, simama katikati ya Tanzania, simama katikati ya taifa letu, simama Bwana katikati ya viongozi ambao Bwana tunahitaji kuwachagua, lakini wewe Bwana ndio mchaguzi mkuu ambao unaenda kuwachagua, wewe unawajua. Baba, tunaombea rehema, tunaombea Bwana nguvu, afya njema na hekima yako itawale ndani yao, ili taifa letu liweze kuwa salama na liwe taifa ambalo linakucha wewe Mungu mfalme wa utukufu, katika jina la Yesu, amen. Asante.